Naitwa Athmani Ismail Idi, natokea maeneo ya Tegeta Nyuki stendi hapa. Kutokana na mvua hii naona imeathiri sehemu mbalimbali kuwa na madimbwi ya maji. Mimi najishughulisha na biashara ya chipsi, tunauza hapa stendi chipsi, chakula, wali, ugali tunauza. Kutokana na mvua imekuwa ni changamoto kwa sababu yani we mwenyewe unaona hali ya mvua ilivyokuwepo huku. Mvua ni kubwa, madimbwi ya maji yamekuwa ni mengi katika stendi hii, imekuwa ni changamoto. Nimepata hasara kutokana na mvua kama hivi zinavyonyesha, wateja wengi hawashukii humu, wanashukia nje huko vituoni Azania, Tegeta nani Kibaoni ndo wanaposhukia huko, wengi wao hawaingii stendi. Ushauri wangu kuhusu mvua hizi, na washauri wale watu ambao wako mabondeni, sehemu za hatari hatari za maji, wasikae karibu na sehemu hizo za hatari za maji.
Habari watazamaji wa Miwago TZ. Miwago TZ nipo katika kituo cha daladala cha Tegeta Nyuki. Kama unavyoona mvua ni kubwa, watu wameweza kujificha katika vibanda sehemu tofauti tofauti. Mkoa huu wa Dar es Salaam siku ya leo ni siku ambayo tumeamka na mvua. Hivyo wananchi na watu mbalimbali mnaombwa kuzingatia na kuweza kujiepusha katika sehemu hatarishi ambazo zinaweza zikakupelekea kuondoa maisha yako au kuweza kusababisha changamoto katika mwili wako. Hivyo wale ambao wanaishi mabondeni, wale wanaishi katika sehemu ambazo ni hatarishi, basi waweze kujiepusha na sehemu hizo. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.